Unapaswa kuupokea kama mshabiki kwamba kuna matokeo magumu. Ikitokea kwa mfululizo basi unapaswa kuyapokea.
Hiki mlikitarajia pengine leo hii, imani ilikuwa kubwa.
Hakuna mtu ambaye anaweza akatarajia kupoteza mechi kwenye timu yako. Yani always kila timu inategemea ushindi. Kwa hiyo ikitokea mmepoteza basi mnakuwa mmepoteza pamoja.
Labda pengine matokeo leo mmeyapokeaje?
Matokeo ya leo mabaya, sio mazuri. Matokeo ya leo sio mabaya, sio mazuri, lakini ndio tumeshayapokea hivyo.
Nini ambacho umekiona leo kwenye timu yako? Kocha mpya, lakini pia mambo ni kama hamkuyatarajia.
Tunahitaji kumpa muda mwalimu wetu. Tunahitaji kumpa muda mwalimu wetu. Mpira ni kitu ambacho mwalimu anatakiwa akae na wachezaji kwa muda kidogo, aadapti mazingira, ajue namna gani mchezaji gani anaweza akakaa katika eneo gani. Kwa hiyo tunahitaji kumpa muda mwalimu wetu, wala si hatuna haraka, hatuna haraka hata kidogo.
Taswira ya kundi lenu inaonekana tayari kuwa gumu. Young Africans mmepoteza.
Na hapo ndio pa kushikilia wananchi kwamba mechi sawa ni tatu mfululizo, lakini katika mashindano mawili tofauti. Champions League huu ni mchezo wa kwanza, lakini na ligi tumeachwa alama moja kama sikosei, unaweza ukaweka nne kwa sababu tuna kiporo. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mkifuatilia vizuri kwenye nchi takribani tano, ni Yanga pekee ndio inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Yanga nayoiona leo ni taswira ya timu zote za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunapaswa kwamba kama mashabiki tuiunge mkono timu yetu. Hii ndio timu ambayo inatupaga furaha muda wote. Kwa hiyo ikitokea mistake kama hizi ndogo ndogo, tunapaswa kuzipokea na kuzitemea mate pembeni na kufukia. Tuone ni sehemu ya mchezo. Kama wanaume wamepambana na wao wanasikia maumivu. Wachezaji hakuna hata mmoja ambaye anafurahia haya matokeo mabaya. Wachezaji wanaumia kwa sababu wao wanapata mshahara, wanaumia wanaposhindwa kuwapa furaha watu ambao wanasababisha wao wapate mshahara. Kwa hiyo tusiwaseme, tusiwatukane kwa mabaya, tuwaongelee vizuri, tuwape moyo, na sisi tunasubiri basi litoke, tuwape kongole wachezaji wetu.
Wameondoka mmoja mmoja na magari yao Godi.
Alipo basi wachezaji wanaondoka.
Wameondoka mmoja mmoja bana.
Labda kutokupata ushindi wa leo labda ilikuwa ni match fitness ambayo pia Young Africans hawajapata.
Ni muda mchache tu wa mwalimu kukaa na wachezaji wake, kwa sababu mechi za kimataifa mwalimu ameingia katikati hapo. Muda mchache sana, wachezaji wamerudi siku mbili kabla ya mechi, wengine siku moja kabla ya mechi, bado tuna injury kama tatu za wachezaji muhimu. Kwa hiyo tunahitaji tu uvumilivu, tunahitaji uvumilivu.
Ni kitu gani ambacho labda unatamani kocha labda kibadilishe kwenye kikosi?
Kocha mpya, na sisi tunatamani kuona Bundesliga ile German machine ya football yake. Kwa hiyo kitu ambacho tunakitamani ni wakati tu.
Mashabiki mlionekana kugomea sabu ya Pacome.
Baba basi letu linaondoka.
Mashabiki, sabu ya Pacome kwanza.
Baba basi linaondoka. Sisi tunataka tuwapongeze wachezaji wetu.
Halina watu bana, halina watu.
Lina wachezaji bwana.
Kila mchezaji yuko na gari yake private.
Godi wameondoka mmoja mmoja.
Wapo.
Hawapo Godi.
Sisi tunawaona.
Godi, tuzungumzie sabu ya Pacome ambayo mlionekana kuigomea kwa mashabiki. Kama mnakataa kabisa.
Amina labda ambaye alikuwa anabadilisha yeye yule ambaye ana force official.
Alikosea.
Kuna namna ambavyo yeye alikuwa amebugi, lakini mwalimu alikuwa sahihi, hakumtoa Pacome, alikuwa ametaka aendelee kubaki. Kwa hiyo ni issue tu ya force official, wala haikuwa issue ya coach.
Fumao, mbona uzungumzi lolote ndugu yangu?
Tupe shairi la faraja.
Kwa sababu wananchi mpo, tumefungwa bwana.
Tupo. Bahati mbaya hiyo.
Mtakubali?
Tumekubali tumepoteza mchezo dhidi ya Al Hilali. Kundi bado lipo mwanzo, wananchi msijali, yaondoeni mawazo, tutarudi tukiwa vizuri. Wananchi, we win together and we lose together. Hakuna wa kumlaumu wala wa kumfokea. Hiki kipindi kigumu Yanga ndo tunapitia, ila sicho cha kudumu, bora wetu utarejea. We are Young Africans, daima mbele nyuma.
Mwiko.
We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wachezaji wetu, viongozi. Tumepata tu kipindi kigumu, mechi chache, lakini tutarejea. Ndio timu kubwa zinazopitia, kapitia Man City. Unaona, kwa hiyo kawaida tutarudi tukiwa imara. Kocha kapata
Tupe shairi la kocha sasa, mnamkaribisha kocha lakini
We win together, we lose together.
we win.